Nini? What is the abomination that maketh desolate? Ili kujua chukizo la uharibifu, si tunarudi kitabu cha Danieli pale. Lakini leo na simplify, tusiende kitabu cha Danieli. Mnanielewa? Tunaielewa na hiyo mafungu tu hapo. Hapo mafungu tu. Tutaenda Danieli kidogo, lakini vipengele tu kidogo. Naelewa? Sasa wakati amewambia kwamba watu, ishara hiyo inatuonyesha kwamba muondoke miji, wale walioko Judea wasirudi, walioko katikati ya miji. Unapoenda Luka anasema namna gani? Luka 21:20. So ili ya kwamba tuweze kupanua, maana walio time to leave the city, watu walikuwa naenda kwamba anasema it is not time at all for God's people to be fixing their affections or laying up their tent in the world. The time is not far distant when, like early disciples, we shall be forced to seek refuge in desolate and solitary places. As the siege of Jerusalem by the Roman armies was the signal for flight to the Judean Christians, so the assumption of power on the part of our nation is the decree enforcing the papal Sabbath will be a warning to us. Ukiangalia hiyo statement ina compare destruction of Jerusalem with what? Enforcement of what? Sunday law. Unanielewa? Lakini nataka tulete akili pamoja. Yani, I just want to simplify this so that we don't go deeper into Daniel and Revelation. To understand from those statements, tuelewe ya kwamba ni nini inamaanisha. Luka 21:20 inasema namna gani?
21:20 nasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu
Sikiliza 21 na 20. Lakini mtakaona mji wa Yerusalemu umezungukwa, kwa ndio uharibifu wa nini?
umezungukwa na wanajeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Uharibifu umekaribia. Abomination ama desolations are nigh. Lakini there is an abomination that causes that desolations, ambayo inaleta uharibifu huo. Unanielewa? Hii abomination ndio tunataka kujua. Lakini uelewe Luka yeye anapanua. Unapoona wanajeshi wamezunguka mji ule, wale wanajeshi walikuwa Warumi, maana hekalu la kwanza liliharibiwa na wanajeshi.